Masai. Karibu Pepa. Kwa Tanzania ni kabila ambalo watu wengi hulifahamu kwa kuwa watu wenye ujasiri, nguvu, wenye ukakamavu na pia jamii ya watu walioikubali na kuipenda tamaduni yao. Lakini je, unawajua Masai wametokea wapi na walifika vipi Tanzania?
Hello, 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 and welcome to the channel. It's Said, and today is going to be a beautiful, beautiful day. Today, we're going to talk about the Maasai tribe. Personally, I'm a Maasai, but born in the city, I will say. And since I was born in the city, I think I had a few or limited chance for me to actually explore my culture and actually understand how and what does it mean to be an actual Maasai. So today I'm going to visit a Maasai village. I'm going to visit a village called Baraka, Baraka Emanyatta. And I'm going to meet an elderly Maasai
Mimi jina langu Lekeni, naishi Tanzania, Arusha, Silalei, Baraka Boma, Emanyatta.
who's going to give me more information on how the Maasai tribe were able to reach to Tanzania and how is their lifestyle. And I'm going to see and try to understand how to link the modern Maasai and the traditional Maasai or the older Maasai to actually to get an equal part or to actually understand our culture more.
Kilomita 60 kutoka katikati ya mji wa Arusha, katika mji mdogo wa Mto wa Mbu, pembezoni mwa Ziwa Manyara, tumefika katika kijiji cha Baraka, boma la Kimasai lenye takriban watu 15. Vijiji vya Kimasai huitwa boma, na boma moja huwa na kiongozi mmoja ambaye huwa ni mwanaume mwenye miaka mingi na aliyechaguliwa na wanaume wengine ndani ya boma lile. Laiboni ni kiongozi mkubwa ndani ya boma la Kimasai ambaye huwa na mamlaka juu ya vitu vya kufanyika ndani ya boma. Ukiangalia historia ya makabila, kabila la watu wa Kimasai chanzo chao ni watu wa Nilo Sahara waliokuwepo kwenye maeneo ambayo sasa hivi ni nchi ya Sudan Kusini. Ushahidi wa kuonyesha uwiano kati ya Wamasai na watu wa Nilo Sahara yanaweza kuonekana vizuri kupitia kabila la Mundari lililopo Sudan Kusini, ambalo ni moja ya makabila ya watu wa Nilo Sahara. Tabia zao na shughuli zao kama za ufugaji wa wanyama na pia tabia za kuhama kila mara kwa ajili ya mifugo yao ni mojawapo za ushahidi wa kuiana kati ya Wamasai na watu wa Nilo Sahara. Pia tabia ya watu wa kabila la Mundari kuchukulia mifugo kama mfumo wa utajiri ambacho ni sawa kabisa katika kabila wa Wamasai. Kutokana na kuwa na mifugo mingi na mabadiliko ya siku za mvua, Wamasai walilazimika kuhama kila mara kufuata pahali pale penye mvua ili kupatia chakula mifugo yao. Kuhama huko kwa Wamasai iliwaleta mpaka kusini mwa Kenya na kaskazini mwa Tanzania, hususan kwenye maeneo ya mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Kuhama kwa Wamasai kwenye maeneo mapya walikumbana na makabila mbalimbali ambayo muda mwingi yalitokea mambo mawili: makabila haya kuishi pamoja na kujenga makabila mapya yenye tabia sawa, au kugombana kwa makabila haya, hivyo kuletea kabila moja kuhama eneo husika au kupoteza maisha kutokana na ugomvi au vita zinazotokea kati yao. Kwenye miaka ya mwisho ya karne ya 20, maeneo makubwa yaliyokuwa wanaishi Wamasai yalibadilishwa kuwa hifadhi za taifa au mbuga za wanyama pale wakoloni walipoanza kufanya biashara ya vivutio vya utalii. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa ya kuwakuta Wamasai wengi wakiishi ndani, karibu au kando kando ya hifadhi za wanyama au mbuga. Mfano mzuri ni katika hifadhi ya wanyama ya Ngorongoro, mbuga ya wanyama ya Ziwa Manyara, mbuga ya wanyama Momela na mbuga ya wanyama Amboseli nchini Kenya. Pia majina mengi ya hifadhi hizi ukanda wa kaskazini mwa Tanzania yapo katika lugha ya Kimasai.
Wait.
Ngoja nikusaidie.
Ulikuwa maipiro.
Hot. Oh.
Bado ni moto.
Yeah, so the fire is already here. Oh shit, the fire is here now. Now let's celebrate.
Na kwa upande wa dini, Wamasai wanaamini miungu miwili, Engai Narok ikimaanisha mungu mweusi na Engai Nanyokie mungu mwekundu. Lakini kutokana na mchanganyiko wa makabila tofauti na jamii tofauti nchini Tanzania, kwa sasa Wamasai wengi ni waumini wa dini ya Kiislamu na Kikristo.
Kwa kuwajua kama walinzi wa nyumba zetu na kuwafahamu kama jamii ya watu wasiokuwa na uoga wowote, Wamasai wanajulikana kwa wengi kuwa watu jasiri na wenye ukakamavu. Lakini ukakamavu huu hujatokea kwa kuishi maporini au karibu na wanyama wakali tu. Ujasiri huu unaanza kuanzia utotoni kwa kijana wa Kimasai, ambapo kijana wa Kimasai hupitia jando akiwa kati ya miaka 15 hadi 18.
No, if you come to
Kwenye upande wa kuwa shujaa, inabidi upitie jando au kutahiriwa kwa Kimasai. Utaona vijana wakiwa wamepaka rangi nyeusi usoni na wakiwa wamevaa mashuka meusi.
so you go in the bush
Tunakwenda msituni kwa takriban miezi 3
3 months to eat meat.
na tunakula nyama humo humo msituni.
Yeah.
Kwa hiyo mnawinda mkiwa msituni? Hapana. Tunakuwa na ng'ombe. Tunapokwenda msituni tunawachukua ng'ombe zetu.
Yeah. If you come back,
Tukishamaliza jando tunarudi vijijini na tunabadili nguo.
clothes, and then you
Tunavaa mashuka hayo kama uliovaa. Baada ya kupitia jando, kijana wa Kimasai hupitia tendo la mwisho ili aweze kuwa mtu mzima au mwanaume kamilifu.
go in the forest. If your lion comes to
Kama simba atakuja kukamata ng'ombe wetu, tunajua jinsi gani ya kujilinda kwa kuweza kumshambulia simba. Kama simba atavamia, tutamshambulia na mikuki na kumuua.
spear like that.
Okay.
So you're killing for the spear. You know,
So it means like
Kwa hiyo ina maana mnayo sehemu maalum mnapopajua kuwa mkimdhuru simba na mkuki, simba atakufa papo hapo.
so
Ulikuwa na miaka mingapi pale ulipomuua simba wako wa kwanza? Nilikuwa na miaka 19. Kwa ujumla umeshawaua simba wangapi? Simba wa pili nilimuua nikiwa na miaka 20 na wa mwisho na watatu nilimuua nikiwa na miaka 30.
so what happened
Pale ulipowaua simba hao, hawakukujeruhi au kukuachia alama yoyote? Na pia ulifanyiwa nini kama pongezi ulivyoweza kuwaua simba hao?
do for you when you kill the lion?
you know, if you
Unajua, ukimuua simba, unajua mkia wa simba, inabidi uweke mkia huo kwenye mkuki wako. Alafu marafiki zangu na ndugu zangu wote walikusanyika na kuimba nyimbo na kusherehekea pamoja.
Oh my goodness.
Kwa makabila mengi barani Afrika, ndoa za mitaala au ndoa zenye mume mmoja na wake zaidi ya mmoja sio kitu cha kushangaza sana.
ndoa sasa, unaenda ukimpenda msichana, familia yako wanaenda kukutana na familia ingine, unatoa mahari.
Ndio.
Siku ukimaliza unatahiriwa, ukishatahiriwa unamleta, wanafanya sherehe, wanachinja ng'ombe, watu wanakuja. Kwa hiyo wanafanya kama party.
Kwa kabila la Wamasai ni kitu cha kawaida na ni kimila mume akiwa na wake wengi, maana huonyesha jinsi gani alivyokuwa mkakamavu na pia kuwa na watoto wengi huonyesha utajiri.
Yani haina limit kwa sababu yani kama unaweza kuoa hata 20, 30, lakini kama unataka haina limit but itakuwa ni nani, ni ngumu, lakini mila inaruhusu tu ukitaka, lakini sio lazima.
Oh. Wewe una wake wangapi?
Watatu.
Wake watatu. Hauoni kama vile ni vigumu kuweka majukumu ya ndoa sawa, au unaona iko sawa kuwa na wake wengi inakuwa ni vigumu kuwa na nili?
Ndio, ni vigumu, lakini sio vigumu kwa sababu inawezekana ukimleta mwingine wanapendana na mwingine wao unaweka ile relationship, yani kuangaliana, yani kuwekana karibu.
Ndio.
Kwa sababu nikimtenga huyu na ameenda kwa yule, nikimtenga yule, sasa ile itakuwa ni ngumu. Kwa sababu yani kitu nikileta wote wanashare pamoja wote, kwa hiyo siwezi kutenganisha kwa sababu wote niliwapenda na nikawaleta na wao wanapendana.
Ndio. Kwenye kabila la Kimasai wanawake huwa wanahusishwa kwenye masuala ya familia au masuala ya kijamii?
Ndio.
Yaani kama kuwa na neno lolote huwa wanahusishwa kwenye kutoa na ile decision kwenye boma au familia.
Aha. Hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu wanawake unajua wao wana mambo yao ya kufanya, kwa sababu mwanamke anaweza kuangalia watoto, kuwapikia, kuchukua kuni, kwenda kuchukua maji.
Ni kwa nini iko hivyo? Ndio.
Mwanaume yeye ndio mwenye boma, kwa sababu anaweza ndio anatafuta chakula, ng'ombe, kila kitu. Kwa hiyo mwanamke hawezi kutoa jukumu, tuseme anasema leo nataka ifanyike hii kwenye familia, itakuwa ni ngumu.
Ndio.
Inaweza kuonekana kama mwanamke wa Kimasai hawana cha kuchangia ndani ya jamii yao kutokana na uwepo wa matendo kandamizi kwao kama ndoa za utotoni, na pia masuala ya ukeketaji. Uwepo wa makampuni ya binafsi na ya kiserikali yanayojaribu kumuinua mwanamke wa Kimasai kama vile Maasai Girls Education Fund yanayomwelimisha mwanamke wa Kimasai,
Kwenye swala hilo hilo, kwa hiyo masuala ya mwanamke kwenda shuleni inakuwaje?
Maswala ya kwenda shule sasa hivi watakuwa wanaenda kwa sababu mbeleni walikuwa hawaendi, lakini sasa hivi Wamasai wameona elimu ni nzuri, watakuwa wanaenda sasa hivi wanaenda shule.
Ndio.
na pia kuwepo na wanaume wa Kimasai walioelimika mijini na pale wanaporudi vijijini mwao hubadilisha ile fikra potofu iliyokuwepo kwa miaka yote iliyopita. Kabila la Kimasai ni mojawapo makabila yaliyoendelea kushikilia utamaduni wao kwa muda mrefu. Hii kweli ni idhinisho kuwa ni moja ya makabila ya kipekee nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Asante sana kwa kuweza kufika mwisho wa video hii na natumaini umejifunza jambo. Usisahau kusubscribe na kuweza kupata video nyingi kama hizi kila wiki.